Warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi watazamaji, ni tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022 kutoka nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ambapo kutakuwa na msafara kuelekea katika kijiji cha Kidugalo Lushoto mkoani Tanga, ambapo hivi sasa tuko nyumbani kwa Sheikh Othman Michael. Kabla ya safari kutakuwa na dua kidogo kwa ajili ya kuanza safari. Ngoja tumpe Sheikh Othman Michael aendelee na mwongozo.
Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Safari yetu ya da'wa inshallah tunatoka hapa tunakwenda Tanga na kundi lote hili, watu ambao tuliwatarajia Huraira, lakini Huraira amenieleza jambo zito, kama ni kweli hata linasikitisha, hata ningekuwa mimi pengine lingenishinda kutoka, na ni jambo ambalo la siri, siwezi kulibainisha, dharura ipo. Wa pili Anwar Jongo, Sheikh Anwar hivi sasa amenitumia message, Rufiji kafiliwa, anaondoka sasa hivi. Watatu Sheikh Hilali Kipozeo, inshallah naona amechelewa kwa safari ya kufika hapa, tumempa dakika, akiwa amekawia inshallah tutatangulia. Waliokuwa hadhiri Sheikh Omar Muhia, Sheikh Dimoso, Sheikh Othman Michael. Hivyo nafikiri msafara umekamilika inshallah kheri. Wale ambao tutawaacha watatuia radhi, wale ambao tumewaacha watatuia radhi, na wale ambao inshallah, kwa sababu pia ni kheri, pia kichwa kilikuwa kikiuma, gari zipo za kutosha na watu wa kutosha, ila watu watashinda gari, watu watashinda gari. Pia nilikuwa nikifikiria tutafanyaje fanyaje, kwa inshallah kheri. Na wengine watafuata nyuma, kina Ngonyo watafuata nyuma, na wengine wametangulia kwa dharura hizo, kwa dharura hizo. Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tupate basi inshallah. Mwakani tupate basi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik. Allahumma hawwin alaina safarana hadha. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillah tawakkalna ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma nunzila wa nuzalla wa nudilla wa nudalla au nadhlima wa nudhlama wa najhala nujhala alayya. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillah ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasrifu anhu su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Wala tusitoke nje.
Mpenzi mtazamaji, tayari dua ndio tayari hapo toka nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ambapo msafara muda si mrefu utaondoka kuelekea katika mji wa kijiji cha Kidugalo Lushoto mkoani Tanga. Tuna jumla ya waandishi wa habari, timu ya waandishi wa habari, timu ya mashehe, ambapo baadhi wamepata dharura, lakini wengine tutaenda nao, wengine watafata nyuma. Kama mnavyoona watu wamepumzika sasa hivi hapa, wanasubiri utaratibu wa kuingia katika magari. Ni mimi ripota wako Saim Mgwao, ambapo tutakuwepo katika msafara huu ambapo watu mbalimbali watakuwepo katika huu msafara. Kadri mambo yatakayokuwa yanajiri tutakuwa na kujulisha, mpenzi mtazamaji. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado tuko nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, Kama unavyoona watu mbalimbali hao ambao tunaelekea nao katika msafara huo, miongoni mwao mashehe, wako walimu, wako watu wa jaula, gari zaidi ya 7 zinakwenda katika huu msafara. Tunaye Range Rover, tunaye Cruiser, tunaye Alphard, tuna Noah, tuna Harrier, tuna Benzi, ambapo zote hizi zinatarajiwa kuwepo katika msafara huu mkubwa kuelekea katika kijiji cha Kidugalo wilayani Lushoto mkoani Tanga, ambapo huko kutakuwa na hadhara mbalimbali za Mtume. Lengo haswa ni kwenda kuinadi dini, lengo haswa ni kwenda kuinadi dini Katika kijiji cha Kidugalo wilayani Lushoto mkoani Tanga, bado watu wanaendelea kupangwa katika magari. Kama unavyoona tuna magari mengi sana, magari zaidi ya 7 yanakwenda katika huu msafara. Kabla kuanza safari, hebu ungetuelezea malengo ya safari, tunakoelekea huko, tunaenda wapi, kuna nini, kuna jambo gani mtazamaji aweze kujua.
Alhamdulillah, hii kwanza ni safari naenda kijijini kwetu. Huwa na taratibu kila mwaka kutembelea na kwenda kufanya dua za wazee, lakini pia kuna hafla kule, hafalati maulid, lakini pia sambamba na hilo kuna ufunguzi wa msikiti pia ambao umejengwa. Sasa itakiwa pia tukahudhurie mambo yote na ufunguzi wa msikiti huo. Kwa hiyo ni safari ya kidawa kwa kifupi, lakini itakuwa na hili na lile, lakini ndani ya safari ya maulid ya ufunguzi wa msikiti, lakini pia kuna akdi. Moja kati ya vijana wangu wanaoa, kwa hiyo naenda kushuhudia ndoa hiyo. Ndio malengo ya safari yetu hii.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mkuu wa msafara huyo Sheikh Othman Michael ameelezea malengo makubwa ya safari. Ni safari malengo ya kidawa, ambapo kutakuwa kuna hadhara kule za maulidi na kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Hivyo mpenzi mtazamaji wa mitandao ya kijamii, tuna mitandao zaidi ya mitano katika huu msafara. Tuna Babu Dee Online TV, tuna Saimu Gwao Online TV, tuna Adelink Online TV, tuna Oba, tuna Riazi TV kutoka Zanzibar ambao tuko nao katika huu msafara ambao unatarajiwa kuanza muda si mrefu mida ya saa 6 mchana hii katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo njiani, kadri mambo yanavyozidi kujiri, tutakuwa tunawaonyesha kila hatua. Ni mimi Saimu Gwao nikiripoti kutoka Buguruni katika jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania.
Oh, chukua upande huu eh. Ah, wami kamera dui kwenye maji. Eh.
Mara tatu kweli? Mara tatu kweli.
Kuna kina kirefu eh?
Yaani
Ah, kwenye maji.
Hapa kwa Mtigiro Bridge. Nimepata panchi kidogo. Nimepata John panchi. Sasa mashimo hayo. Yule busara alipiga ndio maana tulikaa. Hiyo luxury huwezi ukatoka kwa heshima hizo hata siku moja.
Na hawezi kutoka pale.
Na pale angeenda pembeni pale kwa hatari.
Hatari Ingeyumba.
Ingeyumba. Wake ndio kusaidi hapa. Huyo mtu alikuwa hajapiga.
Eh?
Hawezi kupiga, itakiwa angalie chini na hivi, maana barabara ndo zinavyokuaga vile. Umeona? Ukienda tu hivi si unaweza ukala mweleka, unaweza kukuta sehemu kuna mchirizi. Yaani angalia hapa na kule.
Kwa Mtigiro Bridge.
Ambapo gari limeharibika hapa akisaidiana na vijana wake imebidi aendelee. Miongoni mwa watu ambao tumefuatana nao katika msafara huu tunao Bwana Riazi. Huyu Bwana Riazi ametoka Zanzibar, mashallah tuko naye katika msafara, nitampa na yeye aendelee katika mjadala huu, lolote analoona la muhimu inabidi aelezee.
Kitu kimoja Saimo, subiri, unafahamu kwamba kabla ya watu wengi kumfahamu Sheikh Othman Michael ametokea katika ufundi?
Chukua. Hebu tupe faida.
Wewe unafahamu?
Mimi nafahamu.
Wewe unafahamu?
Lakini
Alitokea katika ufundi upi? Ilikuwa ufundi.
alikuwa na ufundi makanika, yeye ni electronics, mambo ya electronics ya magari haya, mambo ya umeme,
Alikuwa mtaalamu sana, alikuwa mtaalamu sana huyu bwana.
mambo ya umeme.
Alikuwa mwamba sana ujue kwenye ufundi huyu bwana.
Watu wanamjua kwenye ushehe.
Watu wanamjua leo tu kwenye ushehe tu, lakini ametoka mbali huyu bwana.
Unaizungumziaje safari hii? Kwa sababu wewe mwenzetu umetoka Zanzibar, tuko wote, ushawahi kufika huko tunakwenda milimani, kuna baridi. Una lolote la kusema kuhusu safari toka tulipoanza?
Na utuambie kama supu ya pweza unayo, endelea.
Safari nzuri alhamdulillah. Huko tunakokwenda mimi nishawahi kufika. Ingawaje nimefika Lushoto. Sijui hiyo Lushoto tunayoelekea leo.
Inaitwa gari.
Leo ni Lushoto karibu na Lukulia.
Panaitwa gare.
Lushoto nishafika, lakini sija hii tunayokwenda leo sijui tunakwenda wapi.
Tafutie ngoshe hapa ongee.
Lakini naona Sheikh Othman Michael tayari amemaliza hapa kidogo kuweka sawa. Hebu tuzungumze naye mawili matatu naye pia. Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi.
Kiuno kinauma.
Pole sana kwanza, maana ndio jambo la kwanza baada ya salamu nilikuwa nataka kuja kukupa pole Sheikh.
Naam. Shukran.
Maana una juhudi kubwa umefanya na kingine kilichokuwepo leo mtazamaji, naona vile vilemba, kanzu, Sheikh kaeka pembeni kwanza ili aweke mambo sawa.
Shukran. Kweli.
Nini ambacho kilitokea labda?
Kweli, kweli. Ilikuwa njia imechongwa kidogo na tar road.
Okay.
Dereva ameingia pahala sipo, kwa hiyo tairi ikawa imepinda kidogo rim na tukaiweka sawa kwa sababu tuna vifaa.
Okay.
Lakini wito wangu, Mtume sallallahu alayhi anasema alilmu dhalatul mu'min, elimu nkipotewa cha muumini popote atakapokipata fahuwa haqu biha, kwa thamani yoyote akitafute. Naye mwenyewe nubia biiqra, alipewa utume kwa kuambiwa soma bila kuambiwa asome nini. Tulisoma mambo haya ya mechanics, electrics, yametusaidia leo. Kwa hiyo tumepata faida kwa wasia wa Mtume. Tuwe hivyo inshallah.
Shukrani sana Sheikh Othman. Na bila shaka mtazamaji, mimi hili nilitarajia kwamba najua Sheikh Othman hatazungumza manake asiturejeshe kwa Mwenyezi Mungu ama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na natumai na pia tumeweza kupata faida vile vile, manake ilmu ni kitu ambacho kimempotea mu'min. Wakati wowote unapokutana nacho manake lazima ukaikitaka ufanye nini? Ukitafute. Tuendelee na safari inshallah.
Tanga 13. Ile T 13 ni
Umechelewa? Sasa nimeipata kidogo.
Shughuli ile kwa cha kuvaa hiki kwenye maulidi shaja udongo mwekundu.
Tuna kifua usiku
Sina kuja lolote zaidi ya kuswali na kulala.
au kesho asubuhi. Kesho si hamna issue yoyote.